Ndugu Nicholas, nataka nikuulize kidogo kuhusiana na masuala ya application kama ulivyozungumza kwamba Babondo wanatakiwa kutengeneza kitu ambacho ni application kwa sababu ya kuwasaidia kutunza zile data zao na kuweza kujipambania wenyewe kwa sababu ya maendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulisema maendeleo hayana namna, so maendeleo yako kwenye kila hatua.
Ndio. Ndio.
Vipi, nini ambacho unakazia hasa hapa kwa ndugu zetu?
Okay. Okay, ninachokikazia ni kwamba unajua endapo binadamu aidha endapo tumepata nafasi ya kuishi kwenye nchi zilizoendelea, tunatakiwa na sisi tuweze kuonesha kwamba tumeendelea.
Ndio, ndio,
Sawa?
ndio,
Changizo tunazozifanya hapa nchini Marekani hazipishani na changizo tulizokuwa tunazifanya kule Bubembe tulikotoka.
ndio,
Hazipishani na changizo tulizokuwa tunazifanya kule makambini tulikotoka.
ndio,
Maswala ya kumwambia mtu kwamba shina mwana chome falanga. Ha? Hapana, sio. Hiyo sio. Unajua ni kwa nini?
ndio.
Hivi hawa wazungu, aiza hizi company ambazo tunaenda kuzifanyia kazi kila siku, wao uwezo wa kutupatia pesa mwisho wa wiki kuanza kutulipa pesa mkononi hawana.
Wanao
Kwa nini wasitupatie pesa mkononi?
kwa sababu kuna application,
Unaona? Kwa hivyo endapo Mbembe
mfumo wote wameweka serikalini,
anaweza akachangamkia hili, endapo viongozi wetu watakubali ushauri, endapo viongozi wetu watakubali ushauri, pawepo na application itakayokuwa ya Mbembe Mbondo USA.
ndio ya Mbembe Mbondo aliyoko Marekani,
Mbembe Mbondo USA application ambayo ukienda hata kwenye Google Play Store, ukienda kwenye program yoyote utaidownload.
unaweza ukadownload
Kama vile uwaga tunavyo download WhatsApp, Telegram, YouTube, yeah.
ukienda App Store au Play Store
Kwa hivyo mtu unaenda kudownload application ya Mbembe Mbondo USA. Hiyo application ya Mbembe Mbondo USA umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake wa kwanza, kila Mbembe anayeishi Marekani na kila anayeingia kutoka sehemu mbalimbali huko kwenye makambi anatakiwa aweze kujoin kwenye application hile.
kwenye application,
Kama ni Mbembe na viongozi wa states wameamini kwamba hapa pamekuja Mbembe, huyo anatakiwa aweze kutoa identification zake zote ili aweze kujazwa kwenye application hiyo, ajoin.
ndio ajoin.
Kwa sababu gani? Matatizo yoyote atakayokuwa anayapata, watu watakuwa wanaona, aliyepata, mnasema baruani esale, watu wanaingia, oh, ndo huyo, sawa. Pia kwenye hiyo hiyo application kutaunganishwa na mfumo wa malipo. Hayo malipo haya, hii michango tunayoichangiza hii, Mbembe aachane na michango kwa ajili ya misiba, inaturudisha nyuma.
Aha, inaturudisha nyuma.
Mbembe achangize michango itakayoweza kuleta maendeleo hapa na huko tulikotoka.
Ngoja niseme kitu hapa. Majuzi kati tu hapa nimeona mwenyekiti wa Congolese Community ametangaza apartment inauzwa.
Ndio.
Hili apartment inauzwa leo.
Apartments.
Mi niseme tu kuna watu binafsi kabisa wamiliki apartment ambao ni tofauti na kabila la Mbembe na wamejichanga kabila lao wao wamemiliki apartment wanazo, na kuna baadhi ya watu wanaishi kwenye apartment za makabila mengine ambazo wao walinunua wakachangiza pesa wakanunua.
Ndio.
Hii itakuwa inatusaidia, ile pesa inakuwa inawasaidia, sio tena kuwatoza watu hela. Ile pesa inawekwa alafu inatunzwa kwenye account, so inakuwa inawasaidia kila mahali, kila mara wakipata matatizo.
Yeah.
Unazungumziaje hili swala kama hiyo apartment iliyotangazwa na mwenyekiti wa Congolese Community? Kama ni kweli Babondo wangekuwa wana akaunti ya kutosha kama ulivyosema, au wamejiendeleza kwa namna moja au nyingine, si wangeinunua ile apartment? Ilikuwa ya 400,000 tu, alafu ile apartment ingekuwa inajizalisha yenyewe na kutatua matatizo ya Babondo.
Wangenunua. Yani hiyo wangeinunua. Na usishangae umesema aliyetangaza ni mwenyekiti wa Congolese Community.
Ndio mwenyekiti wa Congolese Community.
Tuelewa kwamba Kongo kuna makabila mengi na hayo makabila yapo hapo. Usishangae hili neno tunaliongelea hapa, lipo kabila lingine ambalo labda wameshafikiria namna gani ya kwenda kuchukua hiyo apartment.
Alafu
Alafu Wabembe tutakalia maisha ya kupanga kwenye nyumba za makabila ambayo tumetoka nayo huko huko kwetu kwenye nchi zetu.
Nakumbuka mlinunua basi.
Nakumbuka mlinunua basi, mkatuambia mmenunua basi hapa.
Basi ile mzee baba.
Ile basi vipi? Mkasema itaingia ndani ya business ili kusaidia changamoto ambazo mnazipata ndani ya Congolese, ndani ya labda ya usafiri kupeleka watu makazini ili wao wanarudisha hela kidogo kidogo.
Okay, mfano business gani? Nani atakayekuwa dereva hiyo basi?
Lakini walimtafuta, nafikiri alipatikana kwa muda mchache.
Ni hivi, bado
Sasa hivi imepaki sasa hivi.
kile kilichofanyika ndo hivi ninavyokuambia. Hawezi ukaweka kwamba kwenye maisha hapa Marekani uje kusema kwamba nimenunua basi ya Babondo, gari ya Babondo, gari ya kwamba ndo moja ya kitega uchumi ambacho umekiweka kwa ajili ya kuja kukusaidia.
Yeah. Gari. Kitu gari tu.
Hapana, ni uongo.
Wakati kila mtu amiliki gari yake.
Sawa, huo ni uongo. Kwa hivyo huo mfumo mimi niliousema wa application, Mbembe yeyote aliyoko Marekani ana join.
Ndio.
Michango ya huyu kuchangiza dala 100, dala, hapana. Watu wote wanaofanya kazi wachangize dala 20 kwa mwezi.
Ndio.
Mfano tunaweka dala 20.
Okay.
Mfano tupo watu 30,000, tupo watu 50,000 mfano Marekani.
Ndio.
Wanaofanya kazi, idadi ya wanaofanya kazi tunaweka ni watu 30,000. Sawa? Watu 30,000. Na kuna wale wengine ambao wapo kwenye mafamilia. Unajua mimi single na yule mtu ambaye yupo kwenye familia kuna utofauti.
Ndio.
Waliopo kwenye mafamilia waanze kuweka dala 35, aidha dala 40 changizo kwa ajili ya familia. Familia nzima ina maana aidha dala 50 tuweke walioko kwenye mafamilia dala 50, wale masingo dala 20 kwa mwezi.
Walioko single. Ndio.
Hizi pesa tukisema tuje kufanya, endapo kwanza tuachane na masuala ya familia za single, kila mtu akuwa anaweka kwanza dala 20 20. Kama tupo watu 30,000 wanaofanya kazi Marekani nzima, tuna zaidi ya 600,000 kwa mwezi za dala hizo.
Ndio. Alafu ni hela kubwa sana hiyo.
Kwa mwaka ukichukua kama 600,000 ndo unaipata kwa mwezi mmoja, ina maana kwamba kwa mwaka una uwezo wa kukusanya zaidi ya 7,200,000 za dala.
Utajiri mkubwa sana.
Ni hivi, unaona hizo pesa 7,200,000 za dala, endapo tu mahesabu haya, endapo tu unachangiza dala 20 20.
Mahesabu haya.
Sasa hizi 7,200,000, patolewe hizo 200,000 ziwe endapo panaweza pakatokea msiba sehemu yeyote Marekani nzima, kabila la Mbembe pametokea msiba, hiyo 200,000 panachukuliwa kidogo kwa ajili ya kwenda kusaidia.
Sehemu yoyote Marekani nzima. Hivi ngoja nikuulize, mna group ngapi? Kuna group ya siri? Mna group ya siri, mna viongozi wa siri, mna viongozi wa the state, na mna viongozi wa nini wale wanaitwa wa Emmaus.
Ndio. Emmaus.
Hivi kazi ya Emmaus huwa ni nini hasa? Kwa sababu huko ndiko palipo na hoja yako, maana wale ndio viongozi.
Hapo hapo. Ya huko huko. Hao ndo viongozi ambao wanatakiwa kusikiliza hili.
Kwa hiyo unawaambiaje wale viongozi?
Mimi ninachopenda kuwaambia ni hivi. Viongozi wakubali kwanza mawazo ya vijana yafanye kazi.
Hivi wao huwa wana mchango gani mnapopata msiba?
Ndo hivi sasa mimi sijui.
Mmepata msiba labda Bowling Green, wao huwa wana mchango gani?
Mimi sijui, labda watatujibu baadaye wenyewe kwa sababu watatusikiliza na wataendelea kutusikiliza hivi ambavyo tunaongea.
Wale wa Emmaus. I see.
Sawa? Lakini endapo hizo pesa zimechangizwa, hizo pesa zimechangizwa. Unajua kule kwetu Bubembe tulikotoka, si kana kwamba Wabembe kule ya kwamba wanakufa njaa kwa sababu vyakula havipo.
Ndio.
Hapana. Kinachowisha watu na njaa kule ni usafiri wa kutoa chakula sehemu kupeleka sehemu.
Wow.
Na ndio maana inafika kipindi mimi nitalala njaa, wewe utakula na kushiba na kutupa vyakula vingine hadi unaanza kulaumu ya kwamba vyakula vyangu vimekosa wanunuzi.
Na sitaukumbuka.
Hautanikumbuka, na hata useme kwamba utanikumbuka, usafiri wa wewe kupata nafasi ya kutoa vyakula pale kwako na kuletea wale ambao hawana vyakula, upo wapi?
Una maana gani kusema hilo neno?
Maana yangu ni kwamba changizo hili ambalo linaweza likawa linafanyika kwa mfumo wa application, natolewa kwenye application kila mwezi, zile pesa zitakuwa zinaonesha idadi zilizoingia kwa mwezi.
Ndio.
Mbembe alichangiza pesa fulani kwa mwezi, aliyechanga ni fulani, na hata utakapopata matatizo watu watakuja kuangalia kwenye ile application ni fulani, wanaangalia rekodi yako ya kuchangiza pesa.
Okay.
Sawa? Tena masuala ya kuandikana na kalamu haya yanaumiza.
I say, leo tuko na BG Online TV tukiwa naye Nicholas OG kwenye studio zetu za BG Online TV.
Yeah. Yeah.
Nafikiri tumeongea mengi tu, umeyapata mengi, umenufaika na mengi sana kutoka kwa mshauri wetu wa leo.
Mshauri wa siku Nicholas OG, ambaye mimi mara nyingi sana napendelea kumuita CEO wa BG Online TV.
Ndiyo.
Tusiende mbali sana, nataka twende tumalizie na swali moja la mwisho kabisa. Nini ambacho cha mwisho kabisa unaweza ukawashauri wana Bowling Green, hasasa jamii ya Babondo Wabembe wanaoishi Bowling Green, kutokana na mada zote ambazo tumezizungumza, zile za familia, kuhusu watoto, kuhusu shule, maendeleo na mengineyo, na hata hayo ambayo umekuja kuyamalizia mwishoni. Nini lako la mwisho unaloweza kuwaambia Wabondo Wabembe? Tukisema Wabembe kidogo tunakuwa tunakosea, wao wanapenda sana kuitwa, nyinyi mnapenda sana kuitwa Wabondo.
Yeah.
Nini ambacho unaweza ukawaambia ndugu zetu?
Yani kwamba cha kwanza nitakachoweza kuwaambia ndugu zangu ni kwamba kila wazo linapoweza kutolewa lipewe nafasi ya kusikilizwa.
Ndio. Asante sana.
La pili ni kwamba kuhusiana na shule za watoto, wawapatie watoto nafasi ya kusoma.
Ya kusoma. Watoto waende shule.
Watoto waende shule.
Waende shule kwa maana halisi kwamba tunaenda kutegemea watoto ambao watakuwa wasomi wa baadaye, sio watoto waliosoma Kiingereza.
Ndio waliosoma Kiingereza, ukisoma tu Kiingereza Marekani, ukajua Kiingereza, company tena tutakukuta huko.
Akikusaidii chochote Kiingereza.
Akikusaidii chochote, ni bora ukaendelea kuongea Kiswahili kama mimi. Mimi waga naitwa mshamba wa lugha za kigeni. Napenda sana kuongea Kiswahili na Kibembe.
Nini kingine ambacho unaona kabisa jamii yetu ya Babondo wafanye kazi?
Jamii ya Wabondo ingine ambao wanatakiwa waelewe.
Ndio.
Waangalie namna gani ya kuweza kuhakikisha ya kwamba uwingi wa Wabondo Marekani
Usiwe na hasara.
usiwe na hasara, uwe na faida. Na faida yenyewe itaonekana kwa idara mbalimbali. Idara ya vijana wa Wabondo, sawa? Ionekane kwamba kwa mwaka kunakuwa kunatoka rekodi. Idara ya vijana wa Wabondo wameweza kufanya kitu fulani. Na hicho kitu kisiweze tu kuonekana, kisiweze tu kusikika mdomoni, kionekane. Tunaishi kwenye maisha ya dijitali, sio tena maisha ya analogi haya.
Na mabadiliko gani ambayo unasema kuhusu vijana wa Babondo?
Okay.
Maana
Maendeleo ya vijana ambao mimi napendelea kuyagusia.
ndio.
Unajua vijana wana mambo mengi sana ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa sababu wao ndo nguvu ya kesho.
Asante. Ndio, wao ndo kila kitu.
Sawa? Hawa vijana wanatakiwa endapo wamesoma. Sawa? Hawa vijana wapewe kipaumbele hata kwenye uongozi wa jamii hii ya Wabondo kwenye ngazi za juu. Vijana na wao wawepo pale.
Lakini unahisi ni kwa nini hawapati hizo ngazi?
Hawapati kwa sababu wazee wa Wabembe, wazee wa Wabembe, aiza tuseme wazee wa Wabondo wanakuaga na ile lugha inasemaga kwamba oele mwanu eobe. Sijui kama unanielewa.
Oh, sawa sawa.
Wazee wa Wabondo uwaga wana ile lugha ambayo uwaga itoki mdomoni mwao miaka na miaka. Oele mwanu eobe. Sasa huyo oele mwanu atakomaa siku gani?
Unafikiri kwamba hilo linaweza likaleta mashiko makubwa sana endapo kama tunaona jamii yetu, hasa wa vijana wengi tumeona kwenye magrupu zenu, wengi wanaropoka, wanalaumiwa sana kwenye lugha chafu, wanalaumiwa sana kwenye rekodi za kugongana, maana yake maajali, kufungwa sana kutokana labda na vinywaji nini. Vipi anawezaje kupatikana kiongozi kijana kwenye jamii endapo kama vijana rekodi yao iko very high sana, sasa hata serikalini? Unafikiriaje, unafikiri kwamba wanawezaje kuwapa nafasi watu ambao bado hawajajipata bado? Nini hasa kifanyike kwa vijana ili mradi wapate nafasi?
Okay, hivi ndugu yangu Tumaini, unaamini pale ambapo anapolaumiwa kijana wa Mbondo hapa Marekani, mzee anakosa nafasi ya kulaumiwa na yeye pia?
Ndio. Analaumiwa.
Hawapo wazee wanaofanya hayo makosa?
Wapo wanaofanya.
Lakini kwa nini makosa yao yasianze kutamkwa mdomoni?
Kikweli kwanza ni kwa sababu ni wazee.
Sasa endapo sasa umeamua kuyasema makosa ambayo yametendwa, usiangalie huyu ni nani, huyu ni nani.
Ndio. Wow.
Hivi haujui kama hata hapa viongozi wetu tu wa Kentucky wamefanya kosa kubwa? Wamefanya kosa kubwa kwenye grupu la Wabembe wa Bondo Kentucky hapa.
Wow.
Wamelifunga group, wameliacha group ni la kuongea wao viongozi tu. Grupu lenyewe limebeba zaidi ya watu 600 na zaidi.
Wow.
Lakini leo hii limefungwa group, limebaki la kuongea maadmin wa Wabondo wa Kentucky ambao kama ni watu 4, watu 5.
Je, hawa viongozi wameteuliwa aidha wamechaguliwa?
Labda nikuulize, unakumbuka kwamba kwenye hizi grupu kidogo kuna kuwepo na changamoto nyingi. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba grupu hizi kama ulivyosema mwanzoni kwamba shida iliyoko katikati ya ndugu zangu ni kwamba hawaheshimu uongozi waliouchagua.
Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana labda upotovu wa nidhamu umechangia, maana mambo yanakuwa ni mengi, audio zinakuwa nyingi ambazo hazina maana, labda vitu vinatumatuma mle havina maana, wakati kuna sheria ambazo ziliwekwa na walioweka hizo sheria ni moja kati ya hao hao ambao ndio ni Wabondo wenyewe, na ziliwekwa kwa sababu wao ndio waliowachagua ili waweke sheria na sheria zikawekwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa kuwa watekelezaji wa nini, wa zile sheria. Labda hiyo ni moja kati ambayo imechangia mpaka group linafungwa. Unaniambia?
Kiupande, unajua ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, elewa ya kwamba utawasimamia watu wa tabaka tofauti tofauti.
Ndio.
Utasimamia watu wenye akili zaidi yako, watu wenye akili ya chini zaidi yako, utasimamia vichaa, utasimamia wasomi, utasimamia vipofu, utasimamia watu wa aina mbalimbali, walevi, wa kunywa soda, wa malaya, wazinzi, wachungaji, utawasimamia. Sawa? Na ili sasa uendelee kujizatiti na kuweza kujiaminisha kwamba wewe ni kiongozi na unajua nini maana ya wewe kuitwa kiongozi uliyechaguliwa na wala haukuteuliwa, kubali kusikiliza yote unayo wanakuambia, yasikilize, lakini kuyatekeleza ni maamuzi yako, lakini kwanza yasikilize.
Ambayo watu waliokuchagua wanasema nini? Kuyatekeleza ni maamuzi ya busara ya wewe pamoja na baraza lako.
Unaona, lakini yasikilize kwanza.
Okay.
Sasa ina maana leo hii wamefunga group, hawana haja ya kusikiliza, wana haja ya kusikilizwa.
Wow. Oh. Leo ulikuwa nami ndani ya studio zetu za BG Online, mtumishi Daudi Tumaini, nikiwa napiga story ya kuhusiana na jamii ya Wabondo Wabembe, na ndugu yangu Nicholas OG CEO wa BG Online TV.
Yeah.
Niseme tu asanteni sana ndugu zangu watazamaji pamoja na wale ambao wametusikiliza. Ningeomba tu usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pale ambapo umeona tumeenda vizuri na pale ambapo umeona kidogo hapa hamjaenda sawa, unaweza ukacomment, unaweza ukaacha comment yako chini ya hiyo video and then nafikiri labda ni mwache ndugu Nicholas OG aweze kutuambia neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji.
Yeah. Ya watazamaji, kwa upande wangu naitwa Nicholas OG, nasema asante sana tena, shukurani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye uliweza kutenga muda wako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi kwa ajili ya kuweza kutusikiliza.
Okay.
Ulikuwa nami kwenye mic Nicholas, na mwongoza kipindi ni mtumishi mchungaji Daudi Tumaini.
Acha niseme asante sana kwa Wakristo, niseme Bwana Yesu asifiwe, na kwa Waislamu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante.
Asante.